Napenda kuwakaribisha katika wiki ya maadhimisho ya kinywa na meno ambayo inafanyika duniani kote kuanzia tarehe 14 Machi na kilele chake huwa ni tarehe 20 Machi. Hospitali ya Mount Meru kama hospitali ya serikali na yenyewe imeshiriki kikamilifu katika maadhimisho haya ya wiki ya kinywa na meno, na kama hospitali tumejikita katika kutoa huduma za kinywa na meno kwa watu ambao wana uhitaji. Takwimu za WHO zinaonyesha kwamba zaidi ya watu bilioni 3.5 duniani wana matatizo ya magonjwa yanayoambatana na matatizo ya kinywa na meno, na katika hao karibu bilioni 2.3 wana magonjwa yanayosababishwa na matatizo ya meno, yani wanapata meno kutoboka. Kwa hiyo ukiangalia ni kiasi kikubwa sana, na karibu nusu ya watu katika duniani wana matatizo ya fizi, magonjwa ya fizi, ambayo yote haya yanatokana na afya ya kinywa na meno. Kwa hiyo mkiangalia kwa takwimu hizi unaona ni muhimu sana na ni jambo muhimu sana kwetu sisi kama Watanzania, lakini vile vile kama hospitali ya rufaa ya mkoa kuweza kutoa elimu na matibabu kwa watu ili waweze kujua umuhimu wa kusafisha vinywa vyao ili kuweza kuzuia magonjwa yanayoweza kutokana na kutokuwa na usafi katika vinywa pamoja na meno.
Kubwa ambacho tutafanya ni kutoa kwanza ni elimu ya afya ya kinywa na meno. Pili, tutafanya uchunguzi wa kinywa na meno, na tatu, tutafanya matibabu ya kinywa na meno. Magonjwa ya kinywa na meno kwa asilimia kubwa yanaangukia kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, yanatokana na mtindo wa maisha. Watu wengi hawajui namna ya kutunza meno yao. Tunashauri mara nyingi kufanya mswaki mara mbili kwa siku, asubuhi baada ya kunywa chai na usiku baada ya chakula cha usiku kabla hujalala. Ni kitu ambacho watu wengi sana wafanye. Leo asubuhi nilikuwa nafanya elimu ya kinywa na meno hapa, lakini nimejaribu kuangalia walikuwa zaidi ya watu nadhani 100. Ila katika hao nadhani ni watano tu walinyosha mikono kwamba wanapiga mswaki usiku kabla hawajalala. Kwa hiyo ni shida kubwa sana. Kama nilivyosema, yanaangukia kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawatesa watu wengi, na kwa sababu bila ya kutokuwa na uelewa wa kutosha. Tunapokuwa na uelewa wa namna ya kupiga mswaki na namna ya kutunza meno yetu, basi tutakuwa na kizazi ambacho hakina shida. Kama nilivyosema, magonjwa ya kinywa na meno yanasababishwa na yanaangukia kwenye kundi la magonjwa yasiyoambukiza. Aidha utumie vitu vya sukari kwa wingi, lakini pia usipige mswaki inavyotakiwa, basi utaishia kupata shida ya magonjwa aidha kutoboka kwa meno au magonjwa ya fizi. Magonjwa ya kutoboka kwa meno yanaangukia kwenye kundi kubwa la watu ambao wanatumia vitu vya sukari kwa wingi na kutokupiga mswaki vizuri. Tunashauri wakati wa kupiga mswaki at least ubadilishe mswaki kila baada ya mwezi mmoja. Kuna watu wanatumia mswaki zaidi, ikienda sana miezi mitatu. Unakuta mtu ukimwambia nionyeshe mswaki unaotumia, zile nini za kuswakia zimelala upande na upande, zinakuwa hazina uwezo wa kutoa uchafu vizuri. Lakini pia anavyopiga mswaki, ukimwambia nionyeshe jinsi unavyopiga mswaki, pia unakuta anakosea. Jino lina sehemu nne, lina sehemu ya kutafunia, lina upande wa ndani, lina upande wa nje, kuna katikati ya jino na jino. Sehemu zote hizi ni vizuri wakati wa kupiga mswaki kisha kwamba umezipata vizuri, na ukifanya vizuri basi utakuwa umeepuka aidha kutoboka kwa meno au kupata magonjwa ya fizi. Haya magonjwa ya fizi kama alivyotangulia kusema Dr. Alex ni kwamba yanasumbua watu wengi, lakini hayana maumivu. Yaani mara nyingi maumivu yanakuja kwenye stage za mwisho. Dalili kubwa ya magonjwa ya fizi ni ufizi kuvimba, kutoa damu pamoja na harufu mbaya kinywani. Wengi wanaokuja hospitali wanakuja kwa sababu ya maumivu. Yaani tukienda kwenye kliniki za meno sasa hivi tukiwaambia kwamba shida kubwa ni nini, mtu anakuambia nimekuja kwa sababu ninaumwa jino. Wachache sana ambao watakuwa wamekwambia nimekuja kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Sasa magonjwa ya fizi kwa sababu hayana maumivu, basi yanakuwa yanawatesa watu wengi. 80%, tukiona wagonjwa 10 sisi kwa siku, Hatukosi wagonjwa 8 ambao wana uchafu kwenye fizi, lakini wengi wao wanaokuja wanakuja kwa sababu wamekuja na maumivu ya jino. Kwa hiyo wakati wa kumchunguza unakuta kwamba ana shida ya jino limetoboka, lakini pia ana shida ya uchafu kwenye kuzunguka fizi. Sasa haya magonjwa tukiweza kupiga mswaki vizuri, tunatibu kwa kiasi kikubwa. 80% ya matibabu yetu yanaangukia kwenye uelewa, elimu. Wengi wanakuja hospitali na kuambia daktari, yule mdudu amehamia kwenye jino lingine. Yaani anasema nilitoa jino mwaka jana, lakini yule mdudu amehamia jino lingine. Unakuta kwa sababu hatukumpa elimu, basi atarudi kwa sababu ya kusema kwamba mdudu amehamia jino lingine kwa sababu hana uelewa wa kutosha. Unapokuwa na elimu basi huwezi kupata shida ya meno. Mnavyoniona mimi ni daktari wa kinywa na meno, nina meno 32. Sina jino hata moja nimetoboka. Najivunia kinywa changu. Sina uchafu kwenye fizi, lakini kikubwa ninachokifanya hakuna kitu kingine zaidi ya kupiga mswaki vizuri. Tunasema angalau mara mbili kwa mwaka ufanye dental check up, uchunguzi wa kinywa na meno, ili kama kuna shida basi tuweze kukupa tiba mapema. Lakini pia kikubwa tutakuwa tunakupa elimu ili iweze kukusaidia kwenye namna nzima ya kupiga mswaki.
Kwa kweli serikali na Mount Meru imefanya utaratibu mzuri sana kwa wananchi, kwa sababu watu wengi tumezoea mpaka usikie jino linakuuma, jino limevimba ndio unaenda hospitali, lakini utaratibu uliofanya wa kuja kuangalia afya yako, kucheki meno na kinywa ni utaratibu mzuri kwa sababu unakuandaa wewe kama una tatizo. Kuna matatizo mengine hayajitokezi kwa haraka, unaweza kuja kujitokeza tatizo wakati tayari limeshakuwa umechelewa. Kwa hiyo kwa kuja kufanya uchunguzi wa kinywa na meno ni zoezi zuri sana ambalo litakuandaa. Huenda kama una tatizo unapata ushauri wa kidaktari na unaweza ukapata matibabu pia, na ni bure.
Kwa kweli tumefurahi kuletewa huduma hii ya afya na meno na kinywa, kwa sababu hulka yetu sisi tunasubiri tuugue ndo tuje hospitali, lakini kwa huduma hii tulioletewa tunashukuru sana, kwa sababu tunakuja tu kupima bila kuugua.